Asante nani kama mama. Niombe bwana harusi alisema lipo jambo ambalo limemsababisha yeye kuwapa nyinyi zawadi. Amesema lipo jambo ambalo limemhuzunisha na pengine limemfurahisha sana kama wazazi wake kwa pamoja, na nyinyi mmekiri kwamba ni mapacha msiofanana lakini mnaopendana. Karibu bwana harusi.
Okay, asante. Nilikuwa na zawadi kwa mama na kwa mama wa kila mmoja na zawadi yake. Lengo la zawadi hii ni kila mmoja inamhusu kwa namna yake. Nikianzia upande wa mama, mama mzazi amekuwa ni msaada mkubwa sana kwangu, na hata hii ndoa ambayo naifunga leo nilikuwa nataka nimuonyeshe kwamba nampenda sana, na ni moja ya vitu ambavyo nilikuwa natamani avione, maana alikuwa kila siku anasema natamani nione mwanangu anafanya kitu. Kwa mama ilikuwa ni moja ya vitu ambavyo nilikuwa na dedicate kwako. Kwa hiyo la kwanza. Jambo la pili, kwa malezi mazuri ambayo tumekuwa ukitulea tangu nikiwa mdogo. Niongee tu kweli, mpaka nafika niko university bado nilikuwa nafuliwa nguo na mama. Kwa hiyo nasema kwamba ni malezi fulani ambayo mama alikuwa ananipa, malezi mazuri. Nikihamia upande wa pili kwa mama mdogo sasa hapa ni zaidi ya mama. Yaani hao wako nusu nusu, yani naweza nikawa hivi lakini kote niko sawa. Mama mdogo amekuwa ni mtu muhimu sana kwangu katika maisha yangu. Ni mtu ambaye amenisupport vitu vingi sana, ananishauri vitu vingi sana. Tuko naye bega kwa bega, kila jambo nilikuwa naweza kumshirikisha ambalo lilikuwa linanisibu. Kwa hiyo mama, naomba nikupatie zawadi, japo ni ndogo lakini ni upendo wangu kwako, nikionyesha kwamba nakuthamini, nakujali na nitaendelea kukupenda siku zote, na nakuahidi kwamba yote ambayo natamani yafanye nitayafanya. Kwa hiyo hiyo ndio kitu ambacho nataka niwaambie.
Asante DJ Ibu, asante. Niombe wazazi msimame mkumbatie mtoto wenu. Ametambua thamani ya malezi ambayo mmemlea, basi mumchukue na mke wake kipenzi, mumkumbatie pamoja. Ehe. Kumbatie na mke wake mpenzi. Asante. Inafurahisha na inasikitisha pia. Hawa ni dada wanaopendana sana, jambo ambalo wanasema ndugu hawezi kukaa mahali pamoja, lakini hawa wameweka historia ya kupendana sana, yaani mpaka wamepitiliza. Nikushukuru bwana harusi kwa zawadi nzuri, nikushukuru sana.